Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump atetea sera yake ya utata dhidi ya wahamiaji wanaotenganisha watoto na wazazi wao. Msururu wa mashambulizi yanayoshukiwa kutekelezwa na magaidi nchini Msumbiji umesababisha vifo vya watu kadhaa. Na sheria mpya Benin, wachuuzi wapigwa marufuku kuuza petroli mitaani. Wateja wengi hununua bidhaa hiyo kutoka kwao kwa kuwa ni bei nafuu.
Na hatimaye Afrika imeamka nchini Urusi. Shangwe mjini Dakar, huku Senegal wakiishangaza Poland kwa pigo la mabao 2 na kuipatia Afrika ushindi wao wa kwanza katika kombe hili la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais Trump amekuwa akitetea sera yake kali dhidi ya wahamiaji ambayo imesababisha kiasi cha watoto 2000 kutenganishwa na wazazi wao katika eneo la mpakani baina ya Marekani na Mexico. Kwa kutekeleza sera hiyo kumemtia waziri wa mambo ya ndani nchini Marekani kwenye shinikizo kubwa la kumtaka ajiuzulu. Wabunge wa Democrat wameelezea yaliyofanyiwa watoto hao ni kitendo cha kinyama. Melania Trump na Laura Bush, mke wa rais wa zamani wa Marekani, nao pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu swala hili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hivi ndio vituo vilivyowekwa katika mpaka kusini mwa Marekani kwa ajili ya kuwazuia watoto waliotenganishwa na wazazi wao. Watoto hao wamewekwa kwenye matundu, na kwa mujibu wa mtandao mmoja wa habari hapa umerekodi sauti hizi zinazotia uchungu. Picha na sauti hizi zilirekodiwa ni za watoto wa Amerika ya Kati wakiwa na umri wa baina ya miaka 4 na 10 waliotenganishwa na wazazi wao kwenye mpaka wa Mexico wiki iliyopita. Kuna wakati mmoja mlinzi wa doria wa mpakani anasikika akisema, kuna orkestra hapa ila tu hakuna mwongozaji. Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani aliulizwa kama ameona picha hizi au kusikia sauti.
I have not seen something that came out today, but I have been to detention centers.
Sijaona kitu kilichotoka leo, lakini nimekwenda kwenye vituo vinavyozuilia watu, na kwa mara nyingine tena nasisitiza kuwa wanatunzwa vizuri, sio na idara ya usalama wa ndani tu, bali pia na idara ya afya na huduma za binadamu.
And again, I would reference you to our standards. I would reference you to the care provided, not just by the Department of Homeland Security, but by the Department of Health and Human Services.
Aliulizwa, je, ndiyo taswira ya nchi hii ambayo anataka ionekane kuhusu watoto?
The image that I want of this country is an immigration system that secures our borders and upholds our humanitarian ideals.
Taswira ya nchi hii ninayoitaka ni kuwa na mfumo ambao unalinda mipaka yetu na unazingatia maadili yetu ya kibinadamu.
Congress needs to fix. Why I'm asking Congress to act.
Bunge linahitaji kurekebisha hili.
Rais Trump anasisitiza kuwa mfumo wa hivi sasa wa uhamiaji haufanyi kazi. Yeye anataka ukuta ujengwe katika eneo la mpaka kusini mwa Marekani ili kumzuia yoyote anayetaka kuingia Marekani kinyume cha sheria. Lakini wakosoaji wake wanadai kwamba anazuia watoto hao kama mateka ili bunge lipate kutoa pesa. Picha za watoto wadogo ambao wametenganishwa na wazazi wao zimewagusa sana watu hapa na kuhamasisha ile aina ya hisia ambayo hata Donald Trump hawezi kupuuza kwa urahisi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Malaysia Mahathir Mohamad amesema aliyemtangulia Najib Razak alihusika kikamilifu na hazina ya uwekezaji ya kitaifa na ambayo imepoteza mamilioni ya dola. Dr. Mahathir amesema wachunguzi wana ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa wakuu. Alielezea kuwa Bwana Najib, mke wake na wengineo huenda hivi karibuni wakashtakiwa kwa ufujaji. Wataalamu 50 wa matibabu kutoka Kuba, wakiwemo madaktari wa upasuaji wanaohusika na mionzi na vile vile neva, ambao waliwasili nchini Kenya mapema mwezi huu, sasa wanaweza kuanza kazi popote pale nchini humo. Hii ni baada ya mahakama moja mjini Nairobi kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa ikipinga hatua ya madaktari hao kufanya kazi nchini humo.
Na Uchina imetangaza kwamba haingependa vita vya kibiashara na Marekani, lakini imesema haiogopi ikilazimika. Wizara ya Mashauri ya Nje ya Uchina imeitaka Marekani kuacha kutumia matamshi na vitendo visivyofaa baada ya Rais Trump kutisha kuongeza ushuru kwa bidhaa za Uchina za gharama ya dola bilioni 2. Wimbi la mashambulizi yanayodhaniwa kuwa ya kigaidi limeikumba Msumbiji na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Makundi yenye silaha yamekuwa yakifanya mashambulizi kaskazini mwa nchi hiyo karibu na mpaka na Tanzania. Kwa miezi 8 sasa, mashambulizi yamekuwa yakiongezeka. Kwa mujibu wa ripoti za wenyeji, mashambulizi hayo yalianza mwaka jana huku vituo vya polisi vikishambuliwa. Wasiwasi umeongezeka kutoka jumuiya ya kimataifa huku tahadhari ikitolewa na Marekani, Uingereza na vile vile Ureno. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hiki ndicho kilichosalia katika wilaya Macomia kaskazini mwa Msumbiji. Utulivu wa ukanda huu unakuwa ndio eneo la karibuni kabisa kulengwa na moja ya makundi ya kijihadi yanayofanya ugaidi kaskazini mwa nchi. Kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch, takriban watu 39 wameuawa na wengine zaidi ya 1000 wamepoteza makazi yao kutokana na mashambulizi ya karibuni. Sasa wakazi wameshika silaha kujilinda wenyewe.
Maharamia kwanza walishambulia kijiji cha jirani. Kwa sababu hiyo kijiji chote hapa kikawa macho. Hatukulala usiku ule. Mashambulio yakatokea tena kijijini kwetu.
Walikuwa na nguvu sana, wamebeba mabegi makubwa, wakaanza kuchoma moto nyumba ikiwemo yangu. Wakachukua nguo zangu na kuchoma makazi yangu na choo.
Lakini hofu bado inawafunika watu hapa. Baadhi wamekimbia makazi yao wakitafuta hifadhi vichakani. Wakati huo huo, polisi wanawasaka washambuliaji. Awali wakifahamika kama Ahlusunna wa Jamaa Kiarabu, ikimaanisha wafuasi wa Mtume. Kundi hili kwa kawaida linajulikana na wenyeji na maafisa hapa kama Al-Shabab, ingawa halina uhusiano na kundi lile la Somalia lenye jina sawa na hili. Kwa mujibu wa watafiti na wasomi, waasi wanaofanya mashambulizi haya wanataka kuingiza utawala wa sharia katika jimbo hili. Lakini Waislamu wa Msumbiji wamelaani mashambulizi haya.
Kundi hili la washambuliaji linatumia sababu za kidini kuwafanya vijana kuwa na msimamo mkali.
Percebeu. O governo percebeu.
Serikali ya Msumbiji inaelewa kile kinachotokea hakina uhusiano na dini ya Kiislamu. Tuko vizuri. Tuko vizuri kwa sababu gavana wetu amesema mashambulizi haya hayana uhusiano na sisi. Mafundisho ya Kiislamu yako wazi, ni ya amani.
A doutrina islâmica está clara.
Wakati serikali imeimarisha ulinzi na kuwa na doria kali kila mahali, ukweli hapa ni kuwa mpaka kundi hili la kigaidi litakapodhibitiwa vilivyo, watu hapa hawatarudi nyumbani hivi karibuni. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanas. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump ametetea sera yake kali dhidi ya wahamiaji ambayo imesababisha kiasi cha watoto 2000 kutenganishwa na wazazi wao katika eneo la mpaka wa Marekani na Mexico. Wabunge wa Democrat wameelezea yaliyofanyiwa watoto hao ni kitendo cha kinyama. Taarifa zinasema wakazi wa jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji linashuhudia ghasia zinazozidi kuongezeka zinazofanywa na Waislamu wenye itikadi kali ambao wameanza kujihami wenyewe dhidi ya Waislamu hao. Naam, ujumbe kutoka shirikisho la serikali ya Somalia unaoongozwa na mwanasheria mkuu wa Somalia Dr. Ahmed Ali Dahir umewasili mjini Hague nchini Holanzi kuwasilisha maelezo yao katika mahakama kuu ya dunia kuhusu kesi inayohusu mgogoro wa bahari baina ya Somalia na Kenya.
Serikali ya Kenya imetoa hoja kuwa inamiliki eneo la kilomita 100,000 za pembe mraba upande wa kusini mashariki mwa Somalia kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Eneo hili lina mafuta mengi na gesi na inaarifiwa Kenya imesaini mikataba na makampuni ya kigeni kutafuta mafuta katika eneo hili. Sasa hivi najiunga na mchambuzi wetu Mohamed Abdillahi kutoka ofisi yetu ya Nairobi. Karibu Bwana Abdillahi. Sijui labda unaweza tu kutuelezea kwanza huu mgogoro chanzo chake ni nini hasa?
Chanzo chake, Mariam, ni kama ulivyoeleza katika utangulizi wako, ni kwamba kuna mgogoro wa mpaka baharini, si katika nchi kavu, na kwamba kuna hoja mbili hapa ambazo ni za kiufundi. Kenya inasema ule mpaka ufuate mwambao, yaani kutoka kwenye mwambao kwenda hivi, na Somalia anasema ule mstari wa mpaka ndio ufuatwe, mpaka utakwenda namna hiyo. Kwa hiyo kama tutapata mwambao, nikionyesha kwa mfano hapa kidogo, mstari wa mwambao unakwenda hivi na huu ndio mwambao. Sasa ikiwa tutapata mwambao, basi mstari utakwenda hivi, lakini kama tutapata mpaka utakwenda hivi. Ni jambo la kiufundi. Na mgogoro kwa sasa ulivyo ni kwamba tangu hapo awali serikali ya Kenya ilianza mazungumzo na ikaandika mkataba kidogo ya mazungumzo kati ya nchi mbili, na Kenya ikasema kwamba sisi bado tutaongea, sisi hamna haja ya kwenda katika mahakama ya kimataifa. Na watu wengi walikuwa wanadhania kwamba haya mazungumzo ndiyo yangeweza kutatua jambo, hayakuweza kutatua. Lakini Somalia kila wakati ilikuwa ikisisitiza kwamba wameshindwa kuelewana kuhusu hilo jambo, na ni bora zaidi kwamba mahakama hiyo ya kimataifa itatue hilo jambo. Kwa hiyo hii ndiyo sasa imefikishwa mbele hiyo mahakama hiyo ya ICJ.
Labda tukiangalia mwaka jana, manake ilikuwa imewasilishwa pale pale, sijui uamuzi ulikuwa upi? Kwa nini iwe tena tunaanza upya?
Si ndio waliahirisha ili Somalia iweze kuleta maelezo kamili. Kwa sababu pale ilipokuwepo kama serikali Kenya mara ya hapo ilisema kwamba wao wako na mazungumzo kati yao na serikali ya Somalia na wanaweza kuyatatua baina yao. Somalia akasema la, wakasema hivi kwamba basi leteni hoja zenu, na hizi ndio hoja zilizofikishwa mbele ya mahakama au zitafikishwa mbele ya mahakama, lakini hatujui vipengee vipi ambavyo vimo katika hizo hoja.
Labda kwa kifupi tu tukiangalia Kenya tayari imeanza kutia saini mikataba na makampuni ya kigeni. Imefanya haraka ama ni sawa vile ilivyofanya Kenya?
Hiyo mikataba ilifanywa kitambo, sio sasa, ilifanywa kitambo tangu mwaka 2009, hata wakati wa serikali ya Kibaki ndio mambo haya yalianza. Hayakuanza juzi au awamu hii ya serikali ya sasa, yalianza wakati huo na wakuwepo waziri wa kigeni wakati huo na ambao sasa wako katika upinzani, kwa hiyo au hawako katika serikali. Kwa hiyo haya mambo yalianza kitambo sana. Walifanya pupa, lakini pia kuna hisia nyingine kwamba sio serikali tu hizi mbili zilifanya pupa. Kumbuka serikali ya Somalia iliangushwa kwa sababu ya suala hili, kwa sababu lina hamasa sana kule nchini Somalia kuliko hapa Kenya. Lakini hapa nchini Kenya hakuna hamasa kama hizo. Kwa hiyo kuna shinikizo, nikijibu lile swali lako la haya mashirika kwamba ni ya mashirika haya yenyewe ndiyo yanaishinikiza au viongozi, baadhi ya viongozi kuweza kuisaidia ili waweze kwenda kutoa haya mafuta au gesi au malighafi yoyote ambayo iliyopo huko.
Asante sana Bwana Mohamed Abdillahi. Na sasa basi tuangalie taarifa nyingine katika bara letu la Afrika. Tunaingia Benin. Bunge la Benin limepitisha sheria inayopiga marufuku uuzaji petroli mitaani na wachuuzi wasio na vibali rasmi. Nchi hii haina vituo vya mafuta ya kutosha na vile vile vilivyopo haviwezi kushindana na bei za chini zilizowekwa kutokana na kuuza mafuta yanayosafirishwa kwa njia ya kimagendo. David Wafula anasimulia zaidi.
Ni jambo la kawaida linaloshuhudiwa barabarani kote nchini, wachuuzi wakigawa petroli kutoka mitungi hadi chupa za aina mbalimbali, au hata wakati mwingine wakimimina moja kwa moja kwa magari. Wengi wa wananchi wa nchi hii ndogo iliyoko magharibi mwa Afrika hununua mafuta yao kwa njia hii. Wanasema ni bei nafuu mno na hupatikana kwa urahisi ikilinganishwa na kutoka kwa vituo vya kuuza mafuta.
Sio kwamba tunafurahia tunachokifanya, ni kwa sababu hatuna njia nyingine ya kujitafutia riziki na hatutaki kuiba. Hatutaki kujihami kwa bunduki na kuwaibia watu magari au vitu vingine.
Biashara hii imekuwa ikiendelea kwa miongo kadhaa. Wanaofanya magendo hununua petroli Nigeria, ambako serikali hutoa ruzuku. Inasafirishwa hadi Benin ambako wachuuzi hawa huyauza kinyume cha sheria kando kando mwa barabara. Lakini sasa bunge la Benin limepiga marufuku shughuli hii, hatua iliyozua utata miongoni mwa watu wanaonunua mafuta haya na wachuuzi ambao wanasema hawana nafasi nyingine za kazi.
Mara tu nilipofahamishwa jambo hili nimekosa usingizi, kwani maisha yangu yanaitegemea sana. Ninahitaji kulisha wazazi wangu na watoto wangu kijijini. Ikiwa wataondoa riziki yetu, sijui nitakachofanya, kwani biashara hii iliniepusha kuwa mwizi.
Benki ya Dunia inakadiria kuwa kati ya robo moja au nusu ya mafuta yanayotumiwa nchini Benin yanaletwa kimagendo kutoka Nigeria. Lakini biashara hii ya magendo inasababisha serikali kukosa pesa muhimu kutokana na kodi inayotozwa mafuta yaliyoagizwa kutoka nje ya nchi. Hakuna njia rahisi ya kutatua tatizo hili, lakini ni hatua isiyo na umaarufu kwa wateja ambao wamenufaika na bei nafuu. David Wafula, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Karibu na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na michezo. Dayo, karibu.
Asante Mariam. Naam, Senegal wametumia fursa kamili ya makosa ya wapinzani wao Poland na kuwalaza 2-1 katika mechi yao ya ufunguzi ya kundi H. Hatimaye wameipatia Afrika sababu ya kutabasamu, kwani hakuna timu nyingine ya Afrika iliyopata ushindi. Walianza na bao la kujifunga kutoka kwa Thiago Cionek katika nusu ya kwanza, ambao kijumla ilibabaisha kwa pande zote mbili, huku wakionekana kucheza bila shambulio kali. Mbaye Niang naye akamaliza kazi kwa upande wa Senegal kwa uzembe wa beki wa Poland na kumwachia kipa wao Wojciech kutoka mbele ili kumkabili, lakini bila mafanikio. Poland walijititimua na japo matumaini yalikuwa yamedidimia miongoni mwa mashabiki, waliweza kurudisha matarajio walipofunga katika dakika 86. Senegal wako nafasi ya pili sasa, kwani mechi ya awali Japan waliwazibanga Colombia bao 1-0 na kujinyakulia ushindi wao. Na macho yote sasa katika skrini katika mechi ya Misri na Urusi ambayo inaendelea. Habari njema ni kwamba Mo Salah ameanza mechi licha ya wasiwasi ya awali kwamba huenda asiruhusiwe kutokana na jeraha la bega. Tayari kumekuwa na rusha roho katika mechi hiyo, huku Salah akinusia lango la wenyeji hao. Salah hakucheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Uruguay ambayo walipigwa bao 1-0. Urusi wana bahati ya kucheza nyumbani, kwani mashabiki walijitokeza kwa wingi zaidi. Mbali na hivyo, wana msisimko wa ushindi wao wa kwanza katika mechi ya kufungua kikombe ambacho waliweza kuilaza Saudi Arabia 5-0. Ushindi katika mechi hii utawahakikishia nafasi katika awamu ya mchujo. Lakini katika makombe matano ya dunia walioshiriki, Urusi hawajawahi kushinda mechi yao ya pili wala kufika awamu ya mchujo. Awali mlinda lango wa Misri alielezea imani aliyokuwa nayo na timu yake.
إحساس كل اللعيبة اللي موجودة في المعسكر.
Wachezaji wote, wafanyakazi wa timu, sote tuko tayari kuikabili Urusi. Tunatumai kushinda ili tupate alama tatu, kwa sababu wachezaji wetu wote wanaamini kuwa hii ndiyo fursa ya pekee kutufikisha duru ya pili.
نقطة الانطلاقة لنا إن شاء الله في كأس العالم.
Naam, kibarua kigumu kipo hapo kesho Morocco wanapokutana na Ureno. Ureno walitoka sare ya 3-3 katika mechi yao ya kwanza na kutafuta ushindi ili kujihakikishia nafasi ya awamu ya mchujo itakuwa jambo muhimu sana kwao. Cristiano Ronaldo tayari ameshakuwa mchezaji anayezungumziwa sana baada ya hat-trick yake katika mechi yao dhidi ya Hispania, na iwapo ataendelea na moyo huo huo basi Morocco wamo matatani. Kumbuka Morocco walilazwa kifudifudi na Iran bao 1-0 katika mechi yao ya ufunguzi, na hivyo wanakuja uwanjani wakiwa kapu lao liko nusu na linavuja. Lakini kumbuka historia ya mwaka wa 86 Morocco waliwacharaza Ureno 3-1 katika awamu hili kama ile ya makundi na ilikuwa mechi ya kipekee ambapo Wareno waliwahi kushindwa na timu ya Afrika. Saudi Arabia watakuwa wanakuja kutafuta kukomboa sura baada ya kichapo cha mbwa walichopewa na wenyeji Urusi katika mechi hiyo ya ufunguzi 5-0. Inaonekana Kitu cha ajabu kuzungumzia kufukuzwa kazi kwa meneja wa timu baada ya mechi moja tu ya shindano kubwa kama hili, lakini kocha Antonio Pizzi wa Saudi Arabia hana budi kupata ushindi katika mechi yao ya kesho na Uruguay ili aweze kulinda ajira yake. Uruguay wao hawana wasiwasi majeraha yoyote, na iwapo kutakuwa na mabadiliko watakachofanya katika kikosi chao basi itakuwa ni kidogo sana. Ni hayo Mariam, basi katika michezo.
Asante sana Diana. Basi taarifa yetu ya mwisho ni wiki ya mwisho ya kampeni nchini Uturuki kabla ya uchaguzi wa rais na wabunge kufanyika siku ya Jumapili. Wakati Rais Erdogan alipotangaza mwezi Aprili uchaguzi ufanyike mapema, ilifikiriwa kwamba tayari atapata ushindi mkubwa. Lakini upinzani umefanya juhudi kubwa na inaelekea uchaguzi huu huenda ukawa ndio wenye ushindani mkali zaidi nchini Uturuki katika miaka ya hivi karibuni. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Kuimarisha ushindani katika uchaguzi nchini Uturuki. Katika mji wa Malatya, wimbo wa kampeni unaashiria mwamko mpya kisiasa. Meral Akşener aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani na anazingatia demokrasia, sasa anajaribu kuwashawishi wanaotaka kumpigia Erdogan kura, lakini bendera zake ni chache zaidi na mara nyingi huraruliwa.
Ninaamini watu wengi watatuunga mkono, lakini wanaogopa kushirikiana nasi. Serikali inawafanya watu kuogopa. Uturuki inahitaji demokrasia zaidi. Tunahitaji kuhisi tuko huru.
Amepewa jina la utani wa mbweha wa kike, mwanamke wa chuma wa Uturuki, na anajionyesha kama mzingatia sheria na akiapa kukomesha ufisadi na kukiuza kituo cha matangazo cha taifa kilichojaa propaganda. Ujumbe wake kwa rais ni kwamba yeye atafuzu kuingia raundi ya pili na kumrudisha rais nyumbani akapumzike. Ingawa bwana Erdogan bado anavuma hapa, upinzani uliojaa hamasa umemfanya kupigana vikali. Lakini ni vigumu kupitisha ujumbe tofauti huku 90% ya vyombo vya habari vikimilikiwa na serikali na uasi mara nyingi huzimwa. Kote nchini na eneo la bahari ya Marmaris, matumaini ya kuwa na upinzani mkali katika mji wa nyumbani yanazidi. Muharrem Ince wa chama cha siasa za kadri ameweza kuongeza msisimko katika uchaguzi na kwa haiba. Anafika katika medani ya kijijini kama mtu mashuhuri. Akitumia mbinu yake ya kuchangamka, anawafikia wazingatia dini sana wapigaji kura wa Kikurdi. Akiwa nyumbani katika shamba lake la maua ya waridi, ameelezea BBC kwamba atarudisha demokrasia.
Uturuki inatawaliwa. Mtu mmoja anatoa amri zote. Yeye ni jaji, ni gavana, ni mtunga sheria, daktari, afisa wa mashtaka, kila kitu. Mimi ni Muislamu. Nilipata malezi kama mvulana mchungaji. Baba yangu alikuwa dereva wa lori. Erdogan anaishi katika kasri yake. Niko pamoja na watu wangu. Hilo ndilo linawatisha sana wapinzani wangu.
Nchi imo katika mabadiliko muhimu, na kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka, upinzani unahisi ufanisi ukikaribia. Alex Mureithi, BBC.
Na hatimaye wazima moto wa Italia wametoa huduma isiyo ya kawaida kuokoa maisha, ambapo ilihitaji hekima na vile vile ustahimilivu. Walilazimika kuokoa vitoto vichanga vya paka ambavyo viliingia katika paipu ya plastiki ya urefu wa mita 1.5 iliyokuwa nyembamba sana. Waliweza kuwatoa paka hao salama salimin na vile vile kuwarejeshea mama yao. Naam, salama salimin wenyewe wamefika. Vipi Dayo?
Mimi naitwa Dayo Yusuf, basi tutakomea hapa hadi kesho. Maasalam.
Mimi Mariam Omar, lala salama.